Unaona rais mko naye nyinyi anaitwa Ruto.
Ndio.
Yule rais unless Mungu mwenyewe. Mnanisikia? Rais Ruto unless Mungu mwenyewe atake kumtoa, si raia na si jeshi. Mtu mwenye wisdom huwezi mtoa kwa kifua.
Kweli.
Atakukoroga na wisdom, utakaa na yeye.
Kweli.
Mtu tolewa na kifua ni foolish. Wise people mfano marafiki.
Ndio.
Ukiangalia jinsi Ruto since awe vice president 2013 vile amekuja na uongozi wake totally different.
Kweli.
Walipofika 2017 mwezi wa pili ikielekea watatu, rais aliyekuwa mstaafu ambaye mstaafu akashikana na aliyekuwa opposition leader, walijaribu mbinu zote kupiga nani huyu rais aliyeko madarakani sasa ili afilisike, na walitumia mbinu zote.
Ndio. Ndio.
Lakini you can't imagine in the cabinet ya rais, because every month kunakuwa na very strong meeting ya cabinet.
Ndio.
Chochote walikuwa wanajadili hapo, ati rais alikuwa na Ruto alikuwa anakipokea. Yani you can't imagine, na mtu anaweza sema ni watu walikuwa wanampelekea ya pamoja na watu, lakini kipindi kile cha first term Ruto alikuwa ameweza kufix cameras State House mpaka kwenye mpoti alikuwa ameweza. Wakati Uhuru analewa analala huko, ndugu ameleta watu wa mataifa wamefix cameras, na hizo kamera alihakikisha ni yeye tu analiki nazo. Na Itumbi. Na Itumbi hakuwa wa Ruto, Itumbi alikuwa wa Uhuru, lakini ali make sure amemnunua vizuri mpaka leo. Sasa hata wakifanya meeting, maana meeting zingine sio kama unaweza kumbuka, kuna kipindi kilifika Ruto aingizwe kwa meeting za cabinet. Huyo mtu amekula shida. Ni vile sisi tuna akili ya kusahau. Huyo mtu amepitia lola lo. Unakumbuka ikifika kipindi Matiang'i akapatiwa hata madaraka yote, hata ya kukagua kazi za serikali. Na Uhuru akasema hata mkimuona pande hiki huyo watangatanga si amtuma. Na ndugu ndiye alipenya zaidi na anaongea na watu vizuri. Ukitaka kumaliza adui zako, weka smile kwa mdomo. Kung'ang'ana 2021 2022 ukawa hatari. Finally alianzia kunena mambo mengi sana. Ule rais, huyu rais nimekuambia, huyu rais munaye. Acha watu tu wasirudi. Na mimi ningeuliza taifa la Kenya, ni nafasi ya kuombea huyu rais.
Ndio.
Sababu huyu ndugu amekubalika kwa mataifa tajiri. Ndio waone Kenya hatuna shida, wakuja watusaidie huku. Tuundiwe mabarabara na mabwao. Hiyo vitu nataka sana.
Amen.
Mabarabara yote kila mahali.
Amen.
Kila street barabara zitengenezwe na mabwao siwekwe samaji.
Amen.
Hiyo ikawekwa kila county. Ikawa na mbwao 3 ama 5.
Amen.
Na barabara zote zikaundwa. Hata Ruto akakuja kuondoka. Hiyo sina shida tena.
Amen.
Sababu tutalima na tutasafirisha mazao.
Ndio.
Alafu Mungu amtumie kutengeneza viwanja vingi vya ndege.
Yes.
Ili mazao mengi ya kujiwa na ndege za kutoka mbali karibu na sisi.
Amen.
Si mtu aseme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na simpigi ndebe, si hakuna kitu chake. Lakini mimi nawaeleza kweli.
Ndio.
Huyu huwezi mlinganisha na marais wengi wamepita mbele yake. Kuna mambo inafanyika. Ni vile ukipenda mtu unampenda tu, hata akijisusulia unampenda tu, na ukichukia mtu hata aoshwe na maziwa utamchukia tu.
Kweli.
Hivyo ndivyo ilivyo. Tuombeeni rais aliyeko.
Amen.
Tuombeeni rais wetu, Mungu ampe afya.
Amen.
Mungu ampe maisha, Mungu amlinde.
Amen.
Aongoze taifa letu.
Amen.